Mswahili ametawala biashara katika pwani hii ya Afrika Mashariki ya Bahari ya Hindi kwa zaidi ya miaka 2000. Na Mswahili ameendesha biashara hiyo akiwa yeye anaunganisha watu wa kutoka sehemu mbalimbali, India, China na Ulaya na Arabuni, akiwaunganisha na wale walioko ndani ya kwake yeye. Lakini pia Mswahili amefanya biashara na watu wa ndani huko ya eneo letu hili mpaka misitu ya Kongo na wapi, kafanya nao biashara. Kwa hiyo si kweli kwamba Mswahili alikuwa ni mtu ambaye hakujua kusoma, Mswahili hakuwa na maarifa yoyote. Sasa ni muhimu tukasoma historia. Ukisoma historia, kwa sababu sisi sote tunaishi sasa, lakini tuna mipango yetu ya baadaye. Sasa ili ujue baadaye unaendaje, ni lazima ujue huko ulikotoka umetoka wapi. Itakusaidia kujua pale ulipo, kurekebisha makosa ambayo nyuma yalifanyika ili uweze kwenda mbele. Mmoja katika Waswahili akiitwa Profesa Mazrui aliwahi kusema, alisema, "The source of wisdom is to know who you are." Chanzo cha hekima ni kujijua kwanza wewe nani, halafu la pili kujijua una kitu gani, na tatu kujua kile ulichonacho unakilindaje. Kwa hiyo ukishaanza kujijua itakusaidia sana kujua identity yako. Watu wote wakija maeneo ya Waswahili huwa wanashikilia identity zao. Utasikia hii jumuiya ya watu kutoka pahala fulani, hii jumuiya ya watu kutoka pahala fulani, na yote hayo tunayashuhudia yametokea, na si jambo baya kushikilia identity zao. Lakini sisi ya kwetu hatuishikilii, lakini pia hatujui ina thamani gani. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri akanambia kwenye shughuli hii anataka nizungumze kwa uchache ile historia ya Waswahili. Na kwa hivyo nitaanza kwa kusema hakuna kabila linaloitwa Waswahili, bali Waswahili ni watu wenye asili ya mataifa mbalimbali au makabila mbalimbali. Kwa hii ina maana wako Waswahili wenye asili ya Kibantu, wako Waswahili wenye asili ya Kihindi, Waswahili wenye asili ya Kichina wapo, Waswahili wenye asili ya Kiarabu na wengine na wengine na wengine. Lakini hatuwezi kusema kwamba ukisema Mswahili maana yake ni Mbantu tu. Hapana. Bali inazungumzwa uwepo wa Waswahili katika ukanda huu. Wamekuwako kabla ya kile kinachoitwa Bantu immigration. Maana yake hawa wanaoitwa Wabantu walikuwa wanaishi Afrika ya Kati, wakahama kutoka kule kuja upande huu. Sasa pia inasemekana wakati wanahama wanakuja huku tayari Waswahili walikuwepo. Kwa hiyo hatuwezi kusema ukisema Mswahili ni Mbantu, isipokuwa wanapatikana Waswahili wenye asili ya Kibantu. Na kwa hivyo jamii ya Waswahili kwenye pwani hii ya Afrika Mashariki imekuwa ni kitovu cha mfumo wa biashara ulioenea kuanzia upande wa maziwa makuu ya Afrika mpaka kwenye visiwa vya Indonesia na China na kutoka Ulaya mpaka kusini mwa Msumbiji. Biashara iliyokuwa ikifanyika ilihusisha wao kwa wao, wao na jirani zao, lakini ikahusisha biashara za kimataifa. Juzi juzi wamekuta sarafu za dola ile ya Kilwa ya Waswahili kwenye visiwa kule Australia, kuonyesha kwamba wale Waswahili waliokuwa kwenye dola ya Kilwa walikuwa wakifanya biashara mpaka na watu kule Australia. Sasa haiwezekani Waswahili hawafanye biashara na wale kule, alafu wawe ni watu hawakujua kusoma, wawe ni watu hawakuwa na maarifa yoyote. Sio kweli. Kwa hivyo sisi ambao ndo tunaitwa Waswahili lazima hayo tuyajue, tuyafahamu, ili tuipe heshima identity yetu vile ilivyo. Na sasa hapa tulipo tuangalie tumekosea wapi mpaka leo Mswahili anaonekana ni mtu duni tu. Pengine tumejisahau kuwekeza kwenye elimu, pengine tumejisahau kuwekeza kwenye uchumi.
Pengine tumejisahau kubadilisha fikra zetu. Dr. Ashiri atakumbuka hapa, mmoja katika wasomi maarufu alipata kusema hayo maneno. Anasema maisha tunayoishi leo na hali tuliyokuwa nayo leo ni matokeo ya kufikiri kwetu. Akasema hatuwezi kubadilisha hali hii tuliyokuwa nayo mpaka tubadilishe namna ya kufikiri. Maana yake tunatakiwa tufikiri upya. Kwa hiyo Waswahili wale waliopita walikuwa ni washirika muhimu sana katika uchumi wa bahari ya Hindi, na bidhaa walizouza zilienea katika ulimwengu wote wa kale. Wanasema wakati ule kulikuwa na tawala kubwa 8 za Waswahili katika miji ya Mogadishu, Lamu, Malindi, Mombasa, Zanzibar, Kilwa, Msumbiji, unakwenda kule Sofala. Na hiyo ilikuwa ni miji mikubwa ya bandari iliyotumika kuanzia mwaka 500 mpaka 1500 AD. Lakini Waswahili wamekuwa wakitawala pwani ya Afrika Mashariki na ukanda wake kuanzia kama nilivyosema miaka 2000 iliyopita. Wameendelea hivyo mpaka kwenye karne ya 16 na 17 Wareno walipokuja. Na wao Wareno kuja kuondoshwa baadaye kwenye vita ile na Waomani kwenye karne ya 18, 19 na baadaye tena wazungu kuingia kwenye karne ya 20. Waswahili na biashara ni vitu viwili ilikuwa huwezi kuvitenganisha. Waswahili na biashara ilikuwa ni vitu viwili huwezi kuvitenganisha. Wakifanya hivyo karne kwa karne, na kila walipokwenda wakaweka makazi, walianzisha miji yao. Walipokuwa wanakwenda mpaka kule misitu ya Kongo, wakaweka mji wao, na ukuta leo ukienda maeneo ya Kigoma pale Ujiji. Kwa hiyo wale wengine wote walikuwa wanajua kwamba pale ni mji wa Waswahili. Na ndio hivyo hivyo ukienda sehemu mbalimbali kule bara utakuta iko miji inafahamika sehemu fulani kwamba hii hapa bwana ni kwa Waswahili. Kama nilivyosema, Waswahili siku zote wamekuwa wakihusiana na biashara ambayo waliifanya katika bahari ya Hindi. Na hapo ndo utaona kuna ile connection ya kwamba Waswahili wameupata Uislamu wakati wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu kipindi kile wao tayari walikuwa wanafanya biashara, na biashara hiyo walikuwa wanafanya na watu wa upande ule. Kwa hiyo kuanzia karne ya kwanza mpaka karne ya 7 Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anapewa utume, tayari wao walikuwa kwenye hiyo biashara na zile taarifa walikuwa nazo. Wataalamu wanaeleza Uislamu kuingia kwa Waswahili kupitia ncha mbili. Moja ni hiyo, ya pili ni kupitia masahaba waliokwenda kule Uhabeshi, kwamba wale walipokwenda pale Najashi alipofariki, Uislamu haukuhama tena kuondoka pale Uhabeshi, ambayo hiyo ni sehemu ya Afrika Mashariki. Waislamu waliendelea na waliokuwepo pale walifanya kazi ya kueneza Uislamu kama itakapokuja kuonekana tukimaliza kile kitabu, namna walivyoendelea, na baadaye mwishoni mwa karne ya 7 kuja karne ya 8 zikaanza kuibuka dola za Kiislamu. Dola iliyokuwa kubwa kabisa ilikuja baadaye ni hiyo ilikuwa inaitwa Kingdom of Mogadishu, ufalme wa Mogadishu. Hiyo ilikuja kuibuka ikawa kubwa kuliko nyingine ndogo ndogo. Baada ya hiyo ya Mogadishu ikaja nyingine inaitwa ufalme wa Ajuran au maarufu inaitwa Ajuran Empire kwenye karne ya 9 ya 10 mpaka 11 kuelekea 12. Baada ya Ajuran Empire inakuja utawala wa Kilwa. Zote hizo zinaitwa ni tawala falme za Waswahili. Waingereza wawili wameandika kitabu, wale wapenzi wa vitabu wakitafute, wamekiita The Swahilis. Kitabu kinaeleza history ya Waswahili na nafasi yao katika ulimwengu ule wa kale. Sio kweli kwamba walikuwa watu wajanja wajanja tu, walikuwa watu wasomi wenye maarifa wakifanya mambo yao kisawasawa. Vasco da Gama na timu yake ya wale Wareno walipokuwa wakija kwenye pwani ya Waswahili, walikuwa wanakubali hata kwenye ile vita yao na nini, Walisumbuliwa sana na umahiri wa Waswahili na vyombo vyao, namna wanavyojua kutumia zile pepo za kusi na kaskazi. Kwa hiyo Waswahili walikuwa ni watu wataalamu wenye uwezo mkubwa wa namna hiyo, wakizitumia vizuri zile pepo za misimu kusi na kaskazi kusafiri wakienda huku na kule kwa ajili ya biashara. Haya ni muhimu sana sisi tuyajue, muhimu sana tuwarithishe watoto wetu, muhimu sana yatusaidie kutupa tena ile self motivation ya kwamba tunataka turudi kwenye ile glory ya wazee wetu ilivyokuwa. Tunarudi vipi? Kama nilivyosema, kwa kuwekeza katika elimu. Tunarudi vipi? Kwa kuwekeza katika uchumi. Huwezi kuwa na maendeleo yote kama huna nguvu katika elimu, kama huna nguvu katika uchumi. Na uchumi ule hauwezi kupatikana kwa kutamani tu, kwa sababu sasa inaonekana ni kawaida kwenye miji yetu sisi ya Waswahili, vijana wenye nguvu ya kufanya kazi na kujishughulisha wanashinda kwenye vijiwe tu, wanapiga porojo tu. Kisha anakuja mgeni anafungua duka pengine au genge, alafu wote wanashinda pale, yani wakiamka asubuhi wako pale na maneno wanayo kweli kweli. Kisha baada ya yale maneno, yule yule aliyofungua duka ndo atamuomba nauli ya kwenda mjini, na akikataa watamjia juu, umekuja tumekupokea wenyewe hapa, sasa hivi unaanza kuwa hivi, unakuwa vile. Na yule yule baadaye ataongeza na shamba, ataongeza na shamba jingine, atapanda minazi, na wao wako kwenye kijiwe chake. Minazi ikishakamilika, hawa hawa baadhi yao ndo watatoka kwenda kuiba nazi kule, alafu watakamatwa kwa wizi wa nazi. Hiyo ndio imekuwa hali yetu ambayo ni hali mbaya kabisa, kwamba vijana wetu hawako self motivated, wanakaa vijiweni wanatamani tu, wanadhani maisha yataendeshwa kwa kutamani tu. Hapana, babu zetu waliopita wameacha alama katika dunia, ni sisi tu huku hatujaandika. Wakati wa safari hii ya kuandika kitabu hiki, nimekuta vitabu vingi vimeandikwa na watu wa huko mbali wa Ulaya na kwingine kuhusu Waswahili ni kina nani na nafasi yao katika ulimwengu. Nafasi kubwa sana. Kama wale nao wangekuwa wanakaa kwenye vijiwe wana maneno tu, wasingeacha athari hiyo mpaka kesho inayotamaniwa. Ukitembea leo unakuta kumbukumbu za majengo waliotuachia. Unakuta unaenda huko Kaole, unaenda pale Kunduchi, unakwenda Kilwa Kisiwani, unakwenda maeneo mbalimbali, unakuta alama zao ambazo wameziacha zinaonyesha wao walikuwa watu wa namna gani. Hata walipoupokea Uislamu hawakukaa tu, walifanya kazi ya kuupeleka mbele. Kwa hivyo hii itutie sisi kitu fulani kipya, kama alivyosema yule mtaalamu, hapa tulipo ni matokeo ya kufikiri kwetu. Hatuwezi kutoka hapa mpaka tuanze kufikiri upya, na kufikiri upya kwa vijana kukataa kwamba ile kukaa tu kwenye kijiwe na kutamani sio njia ya sawasawa. Ni kwa vijana kukataa kwamba ati sisi hatukuandikiwa kufanya bidii ya kujiendeleza katika kusoma. Lakini vile vile kama hukupata nafasi kwa sababu kusoma ni gharama, tafuta kitu kingine cha kufanya. Wakati nilipokuwa Uingereza kulikuwa na program maarufu Waingereza walikuwa wanaionyesha kwenye BBC, inaitwa Schools Out, Skills In. Yaani imeletwa program ya kuonyesha watu ambao hawana shule lakini wana utaalamu. Na sisi tunao watu wao. Tunao watu hana shule lakini kwenye kitu fulani anakijua zaidi kuliko ile aliyokwenda shule. Na wewe unaweza kuwa hivyo. Usisubiri shule tu. Hata kwenye dini yetu kuko namna hiyo. Sio kwa sababu ukupelekwa madrasa na wazazi wako basi ndio usijisomeshe wakati unaweza kujisomesha. Iwe zinabaki lawama, bwana watabeba wao au si ndio hawakunipeleka. Hapana. Ukishakuwa mtu mzima unakuwa responsible kwa matendo yako mwenyewe. Kwa hivyo hii itufanye sisi tubadilike. Kila tukisoma namna ya wale waliopita walivyokuwa, athari zao tunapopita maeneo mbalimbali na kuziona, ituhamasishe tujiangalie sisi tuko wapi leo. Tumejitupa Kiasi kwamba tumeonekana sisi ndo wa mwisho. Miaka ile 2000 iliyopita, wakati Waswahili wanatawala biashara na kazi mbalimbali, mnadhani hao wengine walikuwa wapi? Hata historia haiwasemi walikuwa wapi. Kisha sisi ambao tayari wale wazee wetu waliotangulia walikuwa so advanced, sisi ndo tumekuwa nyuma. Na wewe unakubali kabisa bwana, unaona bwana Mswahili bwana. Na wewe kwa sababu hujui unakubali kwamba Uswahili ni udhalili, ni unyonge, Uswahili ni ile kuvaa kanzu tatu mgongo unaonekana, Uswahili ni uongo uongo tu hivi. Sisi ndo tunaweza kubadilisha kutoka huko tukafanya Uswahili ukarudi kwenye hadhi yake na nafasi yake ya sawasawa. Kwa hili ni jambo muhimu sana ambalo ni lazima tulichukue, tulifanyie kazi, tupambane nalo. Iko community fulani, sitaki kuitaja kwa sababu wenyewe hawakunipa nafasi niwataje. Wao wameanzisha utaratibu wanaoita 3 pillars, yaani wana nguzo tatu. Nguzo ya kwanza wanaita social, ya kijamii. Nguzo ya pili wanaita ya uchumi, na nguzo ya tatu wanaita spiritual, kwa maana ya dini. Kwa hiyo wao wakikutana wanaziangalia hizo nguzo tatu. Kijamii ndio ile inayokutanisha, lakini wakishakutana wanajiangalia hali zao kiuchumi zikoje, kwa sababu saidiane kiuchumi, tuwezeshane kwenye masuala kama hayo, ili ikifika wakati ule iwe kila mmoja ana namna fulani anajiweza. Kwa hiyo wenzetu wana hiyo social, wanakutana, kisha wanakuja kwenye uchumi, halafu wanakuja kwenye suala la dini, kwamba lazima ndani ya familia yao apatikane mtu wa dini. Yule anayeonekana ana mapenzi ya dini wanawekeza kwake ajifunze dini, ili wawe wana shehe, wana kiongozi ndani ya ile community yao. Ndio hizo wao wanaziita 3 pillars. Sisi Waswahili tukitaka kurudi kule tulikokuwa, tuyazingatie haya, kwa sababu dunia leo inataka hivyo. Lazima tutengeneze utaratibu wa nguvu za kiuchumi. Inasikitisha sana. Mmoja wa mashehe wangu mimi yuko maeneo haya, nilimwambia naibu waziri mbunge wetu anajua, nilimwambia bwana shekhe kanituma nikikuona nikwambie, na kwa kuwa mwenyewe aliniambia nimtaje jina kwa mbunge wake tu, kwa hiyo simtaji jina mbele yenu, akiona yeye atajua kwamba kweli nimefikisha ujumbe wake. Analalamika kwamba alipoamua kurudi kukaa huku sasa, kaanza kulima nini kila kitu, vijana wanamtazama tu. Sasa hivi mazao yake yameshakuwa sawa, ndo wanavamia huko huko, wanakwenda kumuibia. Sasa hii mpaka anasema anadhani ipo haja ya kupatikana watu na mikwaju na viboko kuwapiga mikwaju hao vijana. Kwa nini wanakaa vijiweni hawataki kujishughulisha? Kuna tatizo gani kwa vijana wetu? Hawana, wenzetu wazungu wanaita fire ile ya maendeleo, kwamba mtu awe na uchungu kwamba na mimi nataka kufika pale, apambane na yeye, akose usingizi, akimbie, kwa sababu hicho ndio kile kinachoitwa purpose of life. Katika maisha lazima uwe unalo lengo, na hii ametufundisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata yeye alivyotuumba sisi hakutuumba bure tu. Sheikh Mtupa anajua, katuambia bwana, wama khalaqtul jinna wal insa illa, that is the purpose ya sisi kuumbwa na Mungu. Hatukuumbwa tu bure tu. Anasema nimewaumba bwana, purpose yangu mniabudie, mfanye ibada. Wewe purpose yako kwenye maisha ni nini? Haiwezekani unakaa tu. Hata kwenye vile vikao vya familia kumetokea misiba nini, kwa sababu sasa huna jambo, ukiitwa ukiambiwa unasemaje? Sasa mtakavyoona nyinyi ndio hivyo hivyo. Yaani huna mchango wowote wewe. Na pengine hata likitokea jambo ukitaka kuitwa, kuna watu wanasema jamani, unataka kusumbua. Sasa mkimuita hapa atakuja kufanya nini? Kwa sababu yani huna mchango wowote. Sasa hivyo sivyo. Lazima uwe unalo lengo katika maisha yako, na lile lengo ukiwa nalo ndo linalokuamsha asubuhi. Unaamka, unatimiza lengo lako la katika maisha. Kwa hiyo nimeeleza kwa kifupi sana, sababu nilishaona na nilikuwa naambiwa muda unakwenda.
Kwa hiyo haya yatapatikana kwa urefu kabisa kwenye hicho kitabu kinachoelezea historia ya Uislamu kuingia Afrika Mashariki na katika pwani ya Waswahili. Lakini haya nimeyasema kwa kifupi, mjue kwamba Waswahili sio watu duni. Waswahili hawakuwa watu wajinga. Pengine wale wazee wetu huko waliko kwenye makaburi wakituangalia sasa hivi tulivyo, wanagaragara kwa uchungu kwamba hawa vipi wamefika hapa. Wao wameacha historia kubwa. Ukienda kwenye malibrary makubwa ulimwenguni huko utaona vitabu.